Unatoa harufu mbaya. And that's why unapata una suffer rejection in your life, kwa sababu unanuka vibaya. Kama wewe unatembelea mchawi ili akupe usaidizi, wewe ni mchafu, you are dirty, unanuka vibaya. And that's why hautakai kuwa na wahubiri. Wewe ni mmoja wa wale wanasemaga watapeli na hata hauna pesa. Haleluya. So waongo hawaendi. I mean wachafu. Wale wengine ni nani? Diviners. Diviners. Sasa kuna ile kikundi inaendaga kwa diviners. Unaenda unaambiwa mambo yako, na hiyo ndio mikora yenye nilikuwa nawaambia. Mikora ya kiroho inaitwa diviners. Mikora ya kiroho inaenda inakuambia upelekee pesa ili wakuambie mambo yako, alafu unaruka ukisema mapasta waongo. Na wewe ulienda kwa diviners, wewe ulitembelea diviners. Nani alikuambia ukatae kuomba? Enda ukaombe, amka saa 9 omba, utaambiwa mambo yako. Ukiambiwa mambo yako hautatembelea diviners tena. Diviners atakuona atoroke, hata hautataka kusikiza diviners. Wewe ni wewe ulikataa maombi, ulikataa kuomba, ukaamua kwenda kwa diviner, anakuambia mambo yako. Na ninajua kuna madiviner wananisikiza, hao wanaitwa mikora ya kiroho. Msiwasikize tena, mnapotezwa, mnapotoshwa, mnadanganywa, na finally wanawafunga, na finally mtarimenia jehanamu, kwa sababu mlikataa kuomba, mkaamua ya kwamba mtafuata diviners. Diviner. Na ukitaka kujua diviner, anakuambia urudie ombi la Baba aliye mbinguni mara 100 ama mara 20 before ulale. Hiyo ni maongo. Yesu Kristo hakutuambia vitu kama hizo. Unadanganywa, ama wanakuja kwako wanachimba hapo nyuma, wanakuambia wamepata mifupa. Kwani Yesu aliambia Petro waende wakachimbe watoe mifupa? Unadanganywa. Usiende kwa diviner, hakuna mifupa. Hakuna mifupa walitoa. Hakuna vitu walienda kuchimba chimba. Walikuwa wanaenda wana neutralize hiyo nguvu ya giza. Wakineutralize hiyo nguvu, wanafanya nini? Wanaendelea na kazi. Wanafukuza mapepo kwa jina la Yesu Kristo. Fukuza pepo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.